Karibu mtazamaji katika chaneli yetu. Tunaamini kwamba uko katika hali nzuri na unaendelea kuikuza na kuidhamini lugha ya Kiswahili. Tunaendelea kuchambua kitabu ama tamthilia ya Kigogo. Tulimaliza wiki iliyopita onyesho la kwanza. Tulishughulikia onyesho la kwanza, tendo la kwanza, la pili na la tatu. Ya leo tutashughulikia onyesho la pili, tendo la kwanza. Iwapo wewe ni mpya hapa, tunakuuliza bonyeza subscribe button ili ukaweze kujisajili ama ili ukaweze kuwa subscriber wetu. Ni bure, utalipishwa kitu chochote. Usisahau pia kubonyeza alama ya kengele iko pale, bonyeza ili wakati ambapo tutaweka video kama hii hewani, utaweza kufahamishwa na YouTube ukaweze kunufaika kutokana na mafunzo yetu. Tunawashukuru sana wasikilizaji wetu kwa sababu katika wiki ambazo zimepita tumepata subscribers wengi. Pia wale ambao wanatazama video zetu wanaendelea kuongezeka. Iwapo video zetu ni nzuri na unanufaika kutokana nazo, tuandikie hapo chini, tuandikie maoni hapo chini. Iwapo pia hazikupendezi, tuandikie hapo chini ili tukaweze kurekebisha. Kama nilivyosema, leo tunaangalia tamthilia ya Kigogo, onyesho la pili, tendo la kwanza. Tendo hili linatendeka katika afisi ya Majoka. Ili onyesho linatendeka katika afisi ya Majoka. Tunapata kwamba Ashua alikuwa bibie Sudi. Alikuwa amefika katika ofisi ya Majoka ili kuomba chakula cha watoto wake kwa sababu alikuwa anajaa sana. Wale watoto wao Pili na Pendo, hao ni watoto wa Sudi na Ashua, walikuwa na njaa. Wakati ambapo Ashua anafika pale, Majoka anafikiri kwamba Ashua amefika pale kwa sababu ya mapenzi yake. Kumbuka yule Majoka alikuwa anamtamani sana Ashua. Na kwamba wakati ambapo amefika pale, Majoka anafikiri amefika pale kwa sababu ya mapenzi aliyokuwa nayo hapo zamani, na anajaribu kumzungumzia kwa mapenzi. Anataka kumuonyesha mapenzi, anataka kumuonyesha jinsi ambavyo anamdhamini katika ile ofisi yake. Anamkaribia yule Ashua. Kumbuka yule Majoka, katika hiki kitabu utapata kwamba atamwambia bibie kwamba hakumpenda na alipenda Ashua. Wakati ambapo anajaribu kumwambia vile, Ashua anamkataa, anamwambia yeye hampendi na kwamba kilichomleta pale ni chakula cha watoto wake. Anapomwambia vile, Majoka anakasirika na anaanza kumkenjeli yule Ashua na mumewe ambaye ni Sudi. Anamkejeli kwamba wao wameshindwa na watoto wawili pekee. Anamwambia ameshindwa kumudu malezi ya watoto wao wawili, Pendo na Pili. Majoka anaendelea kumshawishi, anamwambia kwamba anateseka kwa sababu alimkataa, na anamwambia kwamba aje. Alimwambia kwamba bado nafasi ipo, iwapo angemrudia maisha yake yangelainika, ama zile shida ambazo anapata zingefika kikomo, japo yule Ashua alikuwa na msimamo thabiti, alikataa ushauri wa Majoka. Aidha tunafahamu kuwa Ashua alikataa kazi ya Majoka ya kufunza shule yake. Ile shule yake Majoka ilikuwa inaitwa Majoka and Majoka Academy. Wakati ule Ashua anadai kwamba ile shule ilikuwa na wanafunzi waliotumia dawa za kulevya. Wale wanafunzi walikuwa wanatumia dawa za kulevya. Tendo hili linaonyesha hadhari za uongozi mbaya. Tendo hili linaonyesha hadhari za uongozi mbaya kwamba hakuna chakula, ndio sababu watoto hawana chakula, kwamba soko limefungwa, wachuuzi hawana pahali pa kuuzia vitu vyao ili wapate riziki, kwamba wale ambao ni mafundi akiwemo Sudi hawana nafasi tena ya kuchongea vinyago ama ya kufanyia kazi yao ya ufundi. Ndio maana utapata hali imebadilika. Sudi hawezi tena akaimudu familia yake. Yule Ashua alikuwa anauza chai pale katika ile soko ya Chapakazi, hawezi akauza tena kwa sababu soko lilifungwa. Nakumbuka alifunga hili soko ili akaweze kumfanya Sudi achonge kinyago cha ngao, lakini utapata Sudi alikataa. Upande mwingine huyu naye Ashua amekataa kuwa mpenzi wa Majoka. Na utapata kwamba Majoka anakasirika na ataendelea kutafuta mbinu na njia ili kumfanya Sudi na Ashua aweze kufata vile ambavyo anasema. Tunakushukuru sana kwa kutazama video hii, na tunakuuliza iwapo wewe ni mpya hapa uweze kubonyeza kidude kimeandikwa hapa subscribe. Pia bonyeza alama ya kengele ili wakati ambapo tutaweka video kama hii utaweza kufahamishwa na YouTube. Hadi wakati mwingine, tunakushukuru sana kwa kutazama.